Mzee wa Kaliua, uko viere?
Yebo. Niko viere.
Do you think you know me?
You don't know me.
I will show you.
I'll show you.
I will show you.
Ndio. I can't wait. I can't wait for to show me.
To show you.
I'm here waiting.
You think you know me? You don't know me.
Leo imetoka listi ya wachezaji kujiunga na taifa, yani kikosi cha Taifa Stars kutoka vilabu mbalimbali vya hapa kwetu. Kikosi hicho kitakachocheza michezo miwili ya kufuzu AFCON 2023. Kwenye kikosi hicho pia nimemwona Faisal Salum ambaye bado sakata lake halijatengamana na Yanga. Hii imekaje? Ataenda kama mchezaji wa kujitegemea ama akitokea klabu ipi?
Faisal ni mchezaji wa Young Africans. Kwa hiyo ameitwa kwenye national team kama mchezaji anayekipiga kwenye klabu ya Yanga. Yes. Na kurugenzi ya ufundi ambao kimsingi ndio wamemwajiri kocha mkuu pale TFF, wale wanaandika barua kwa kila mchezaji ambaye wanamuita kwenye kikosi kwa klabu yake kuiarifu kwamba mchezaji ameitwa kwenye national team na idadi ya mechi ambazo ataenda kucheza na time ambayo atakaa kule. Kwa hiyo Faisal ameitwa kama mchezaji wa Yanga na sio mchezaji huru. Kijana anatokea Jangwani.
Okay. Kwa hiyo anatambulika kuwa yuko pale.
Anatambulika anatoka Young Africans, ameitwa national team.
Sawa.
Na Yanga wametoa baraka.
Sijui sasa kama wametoa baraka au hawajatoa, lakini wao kimsingi ndio waajiri wanaotambulika na shirikisho wa Faisal Salum.
Ameitwa.
Kwa hiyo akiitwa mchezaji wanapewa taarifa na wao wanampa taarifa kijana wao
Kama umeitwa.
Ndio.
kwamba umeitwa bwana national team, nenda kalitumikie taifa.
Kuna wachezaji ambao hawajatajwa na wanafanya vizuri kwenye ligi yetu akiwemo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Abubakar Salum, Showboy.
Kabisa.
Ni kitu gani ambacho kimeangaliwa kuwapata hawa wengine na hawa ambao wanaonekana wapo vyere wakaachwa?
Ni vigumu sana kuweza kujua moja kwa moja ni kipi ambacho kimeangaliwa kwa sababu katika kipindi cha miaka 10, karibu 10 ya hivi karibuni, Tanzania bado hatujazalisha wachezaji wengine wenye ubora wa hali ya juu kuliko Shomari Kapombe kwenye upande wa ulinzi wa pembeni kulia, lakini pia hatujazalisha mchezaji mwenye kiwango cha juu kuliko Mohamed Hussein Shabalala ambaye anacheza pale Simba upande wa kushoto. Kwa hiyo anapokuja kocha mpya na kuwaweka nje wachezaji wenye quality hii unashangaa kidogo, lakini siku zote kwenye mchezo wa mpira wa miguu tunaamini mwalimu ndo anajua zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, labda yeye ana vigezo vyake, kwa sababu hiki ni kikosi cha kwanza ambacho amekiita, na mara nyingi makocha wapya wanapokwenda kwenye timu, iwe ni klabu iwe ni national team, ana kufanya kwanza marejeo, kutazama walau vikosi vitatu vilivyoitwa na mwalimu aliyepita, kusoma ripoti ya mwalimu aliyepita na kutazama performance na namna ambavyo timu ilikuwa inacheza walau kwenye mechi 3-4 za hapo nyuma.
Okay.
So nataka niamini mtaalamu wetu mpya tuliyekuwa naye amepata nafasi ya kutazama mechi 2-3 za nyuma na kuona namna ambavyo Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala walivyocheza, na pengine hakuridhika na kiwango ambacho amekiona kwa wachezaji hawa. Lakini ukiniuliza mimi, bado timu yetu ya taifa ina wahitaji sana Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, lakini tunamheshimu mwalimu, labda na staili yake au kuna kitu ameona au pia kaambiwa, kwa sababu si mgeni amekuja.
Hawa. Au kuna kitu ameona. Atakuwa kapewa maelekezo.
Naweza akawa ameambiwa. Kwa hiyo yes, kwa sababu akifika lazima amfanyie briefing.
Hawajui hata, si ndio?
Amepata kweli nafasi ya kutazama hawa wachezaji, kwa sababu hawa watu wanacheza Champions League ya Afrika, wako na Simba pale.
Kuwaona.
Kwa hiyo kuna uwezekano ana mbinu yake mpya ambayo anakuja nayo. Kuna uwezekano ameambiwa,
Kwa hii unayoisema kwamba ni ndo kafika tu.
ndo kafika timu yake ya kwanza hii anaita
Ameambiwa, kaambiwa, ameambiwa.
Hii mwenyewe nafikiri twende na hiyo ameambiwa.
kwamba
Kwamba bwana wewe mchukue huyu, mchukue huyu, mchukue huyu, Mpoki mwache, mchukue Roman, Dina mchukue, Oscar mchukue, mwache Salim.
Oscar Oscar Roman amepewa maelekezo. Hawezi kuwa amewajua wote wote kwa muda huu.
basi tunamtakia kila laheri, kwa sababu Watanzania tunataka tuone tu tunafuzu.
Sawa.
Jioni ya leo.